Tuna umuhimu wa kusisitiza uwepo wa mshikamano miongoni mwetu, viongozi wa chama na viongozi wa serikali. Tukiimarisha mshikamano miongoni mwa viongozi wa chama na wanachama wake pamoja na viongozi wa serikali, kila mmoja kwa nafasi yake, tunakuwa na uhakika wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa manufaa ya Watanzania, si tu wana CCM bali ni Watanzania wote. Na kazi tunayoifanya sasa Chama cha Mapinduzi ni kuwahakikishia Watanzania kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama imara, chama chenye mipango, chama chenye mipango inayotekelezeka, sio mipango pekee, na ni chama ambacho kila Mtanzania anatakiwa kuwa na matumaini nacho, ili anapofanya maamuzi yake, kama aliyosema katibu kwamba tumeendelea kupokea wimbi la wanachama wa vyama vingine kuja CCM, maana yake ni ubora, umakini wa chama chetu, lakini pia kuwaletea matumaini ya kuondoa au kupunguza kwa kiasi kikubwa kero walizonazo kwenye maeneo yao. CCM oye! CCM oye! Kwa nimetumia nafasi hii pia kuwaambia na walioko nje kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee chenye matumaini kwa Watanzania, ndio chama pekee ambacho kitawakomboa Watanzania, kwa sababu tunapita, tunaona, tunasikiliza matatizo yao na tunatekeleza. Na chama hiki tumepanga madaraja kutoka kule kwenye tawi, kutoka shina mpaka ngazi ya juu, kila mmoja anawajibika kusimamia utekelezwaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kila mmoja huko chini popote alipo mpaka kule juu anawajibika kuona kuwa kero za wananchi kwenye maeneo hayo zinaratibiwa na zinapelekwa kwenye mipango ya utekelezaji na hatimaye inatekelezwa.